Nikipita katika urais wenu, kwa kama rais wenu, basi nahakikisha hao ni ya kwanza nitasimamia. Nitaondoa tatizo lenu la mitaji, la miundombinu na masoko.
Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa juhudi yake kubwa aliyoifanya kutaka kuwawezesha wananchi. Kila anataka kuwezeshwa yuko tayari kutuwezesha.
Tushakodi mashamba, kila msimu unatupita, itabidi tuongee na Sema na Rais. Alhamdulillah, twashukuru tulipoongea na Sema na Rais, matatizo yetu yalitatuka kwa haraka tu.
Inabidi bwana shamba afanye kazi ya ziada kuweza kuwafikia wakulima wote.
Kuna baadhi ya vikundi vinafanya vizuri sana.
Kunukia marashi ya karafuu chenye watu wakarimu. Basi nakukaribisha katika kipindi maalum cha Sema na Rais Mwinyi, kipindi ambacho kimeandaliwa kutoka idara mawasiliano kupitia kitengo cha Sema na Rais. Na lengo la kipindi hiki ni ufuatiliaji wa utatuzi wa changamoto zinazowasilishwa na wananchi kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi. Jina langu ni Ishra Sefuali. Na wiki hii tunakwenda kuangazia utatuzi wa changamoto ya ucheleweshaji wa mikopo katika vikundi vya wajasiriamali kutoka kisiwani Pemba. Na sasa twende tukasikilize vikundi vya wajasiriamali Ujinga Basi, Kitandu na kikundi cha Maisha Siri.
Hichi kiko katika wilaya Mkoani, sheria ya Dodo Pujini. Kazi zetu tunafanyia ndani ya kijiji cha Kibaridi. Na kikundi hichi asili yake kilikuwa ni kikundi cha ufugaji. Anza na mradi mmoja unaitwa PADEP. Tulianza nao. Tulikuwa tunaendelea katika ufugaji wa mbuzi na kilimo cha migomba. Lakini badala ya kuona shughuli hii si mzuri kwa jamii, kwa sababu hasa mbuzi zina makero makubwa sana, ikawa badala ya watu wanahitaji mvua, hata wakiipata inakuwa mifugo yetu ya mbuzi inakuwa ni ukame, kwa sababu haiwezi kuna vitu vya mbuzi zetu tunashambulia. Kwa hivyo tulishauriwa na maafisa wa kilimo ache mradi wa ufugaji mbuzi, tuingie katika mradi wa ulimaji tungule, kwa kwetu tunaita nyanya. Na kwa kweli tulianza kwa kasi mzuri na mpaka leo hii tunasema tuko vizuri. Hichi kikundi chetu cha Ujinga Basi kina watu 22. Wanawake wako 12 na wanaume wako 12. Maana kuingia kule kwenye mfumo, tuliona wenzetu walio kwenda mwishoni wameshapata fedha, wameshapata zile zana, au wengine walipewa hata fedha kesh kwa tulivyosikia. Sisi tukaona kwa nini hatupewi? Na kikundi cha Ujinga Basi Silimbukeni ni kikundi kilichokuwa kipo zamani. Vikundi vimeundwa juzi tu, wamepewa hizi hela, kuna nini? Lakini tukasema kama kiliopo hatukijui, tulalamike kwa Mheshimiwa Rais kwa vile na maana yuko karibu yetu. Tukalalamika na akatusikiliza, hatukupuuzwa kwa kweli. Mara kwa mara ilikuwa tunapigiwa simu kutoka huko, tunaulizwa, tunajibu, mpaka kuna siku tukaitwa njoni benki. Tulipokwenda kwa kweli tukapewa vile vifaa vyote kutokana na maelezo, badala ya kuwa mtapewa pesa mtapewa vifaa. Tukatoa maelezo ya vifaa vyetu tukapewa. Tulipewa mbolea, tulipewa mipira, tulipewa mashine za kuvutia maji, madawa, vitu mchanganyiko mbalimbali pafika milioni 8.
Kuhusu changamoto zilizokuwa zilitupata kabla ya kupata huu ufadhili sisi, ilikuwa kwanza ni changamoto za vitendeaji kazi, ilikuwa vinatupa mashaka makubwa sana. Ilikuwa karibu tunapita tukiazimana katika makambi ya wenzetu, tunaona kuazima nguo ya kuazima, watu wanasema haiendi ngoma. Tunakwenda tunaazima mipira, tunaazima mipira ile ya kuja kunyoshea humo, tunaazima mapauro mpaka majembe, ilikuwa yote tunatumia, sababu vyote ni vifaa vinatumikana hivyo katika vilimo.
Lakini baada ya kupata huu ufadhili, alhamdulillah, tumefika kama alivyokuambia Mheshimiwa Katibu, utakwenda kuona kule mpaka tukapata mipira ile ya drip ya samani ya kiwango kikubwa kweli kweli. Sasa kwa hivyo kwa kweli tumefarijika vya kutosha mpaka sasa.
Katika kilimo chetu hata tunguli hatununui, tunapata badala ya kuvuna tunapata kutumia, badala ya mauzo tunapata kujikidhi pia na shida nyingine. Tunashukuru sihaba kwa hilo, tunapata kujiendeleza vizuri, kusomeshea watoto kama kuwanunulia fomu, mabuku na vitu vingine. Mlo ni mzuri, tunashukuru sihaba, ni tofauti na mwanzo tulivyokuwa kabla ya kupatiwa huu uwezeshaji.
Nataka niseme hasa kwa kweli, au kikundi, kwa niaba ya kikundi changu, tokea kupatikana msemo au kupatikana fursa ya mtu yoyote huduma kwa rais, imeondoka mpaka kudhulumiana. Vipi? Imeondoka mpaka kudhulumiana, kwa sababu atakaye kudhulumu anakuwa moga, hususan akiwa kiongozi mfanyaji kazi, kwa sababu ajua huyu jamani kimdhulumu anaweza kukaa kimya wakai. Kwa hivyo anakuwa woga, jambo hili kidogo limekimbia. Kwa hivyo na maana hii huduma ya Sema kwa Rais ina maana ni mzuri. Hata sisi nasema sasa tusingepata kama huduma isingekuwepo, kwa sababu huduma ilitusuta na huduma ikatolea toleo, ikasema yale malalamiko ya Mheshimiwa Rais ikifika muda kaza, kama itakuwa bado hawajapewa wale, pengine karibu watu wengine wamejiongaliajibishwa. Kwa hivyo na maana hii huduma ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri haswa.
Nipo hapa katika shamba la wajasiriamali ambalo ni Kitandu Cooperative Society, kikundi ambacho kina wanachama 16 sasa hivi. Wanawake ni 10, wanaume ni 6, ikiwa na vijana 7 ambao wamo katika kikundi chetu hichi na waliobakia watu wazima ambao tu kama waongozaji na walezi wa kikundi hichi. Kwa kifupi zaidi, kikundi kimeanza tangu mwaka 2010 hadi leo, na tulikuwa tunafanya shughuli zetu kwa njia ngumu kidogo, kwa sababu tunafanya shughuli zetu kwa njia za kilokal au mambo ya kizamani zamani, kuchukua maji kwa vidoo na kuweka kwenye miche. Lakini tukakaa tukaenda na masuala hayo kujitolea, ndio ujasiriamali ndio ulivyo, wanakuja wafadhili hao, tunaongea tunasoma. Lakini kiufupi tu mwisho wa siku ndio tumepata kiongozi ambaye ni rais wetu nani, Dr. Hussein Ali Mwinyi, akatangaza mkopo wa COVID huu wa ujasiriamali. Tukaenda tukajitolea sisi, tukaenda tukaomba hii mikopo ambayo alitangaza. Kiufupi tukaomba mkopo huu, tukapata mkopo wa, tuliomba mkopo kwa milioni 10 kwa ajili ya masuala yetu ya kilimo, kuanzia changamoto za miundombinu, mtaji na masoko. Kiufupi sasa hivi alhamdulillah upande wa miundombinu imekamilika. Imekamilika, ambao kama hatua ilivyofikia mtaiona kuna umeme shambani, tuna kisima, tuna drip irrigation. Sasa hivi mtaji umekuwa vizuri na sasa hivi tuko hatua ya uvunaji wa tunguli ambao mnaziona. Ukiambiwa mjasiriamali we mjasiri. Sisi baada ya kutangaza mkopo huu Mheshimiwa Rais tukakope, ilikuwa tangu mwezi wa kwanza, ilikuwa mwezi wa kwanza. Mwezi wa kwanza tunaenda kuanza kujaza fomu zile, tukaenda mkuu wa mkoa, tukajaza fomu yetu, tukaomba yale maombi. Na vile vile nyuma kabla ya mkopo huu alionana na sisi wajasiriamali Mheshimiwa Rais katika ukumbi wa skuli ya Fidel Castro kule. Akatoa wajasiriamali shida yenu nini? Tukamwambia sasa ni mambo matatu makubwa mheshimiwa, ni mitaji na miundombinu na masoko. Bwana, nikipita katika urais wenu, kwa kama rais wenu, basi nahakikisha hao ni ya kwanza nitasimamia. Nitaondoa tatizo lenu la mitaji, la miundombinu na masoko. Kwa kweli alhamdulillah, upande wa masoko tayari tunaona kajenga mingi, tunasubiri yafungue tuanze kufaidika nayo. Na kwa upande wa mitaji au miundombinu, hapa tukaanza kutafuta hizo fomu. Tukaandika proposal yetu ile na tukapata kwa wakati na tulichokiomba. Kwa ule wakati tuliomba, wakati umepita mpaka mwezi wa 8, kwanza mwezi mpaka mwezi wa 8 tushalima, matatizo yanaongezeka, tunapata hasara. Tukasema kuna namba mheshimiwa alitoa kuongea nayo, yaongea rais.
Kwani tupotea tupate shida wakati rais wetu, sisi tukaamua kumpigia moja kwa moja na alhamdulillah tukapokewa na akasikia kilio chetu. Alitupa dakika 3 tu, siku ya mwanzo dakika 3.
Hatuna budi kumshukuru Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kutusaidia kutupa mkopo, na pia tumepata faida hapa kikundini. Tunasomesha wenetu kutoka hapa kikundini, pia tunasaidia jamii kama majazito wana upungufu wa damu wanakuja hapa kuchukua mboga mboga. Watoto pia tulikuwa hatuwapeleki kliniki, tuwapeleka kutokana na hapa kwenye kikundi cha Kitandu. Pia mafanikio mengine tunamshukuru Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kutusaidia mpaka vile tukawa tuendelea na hichi kilimo. Lakini vile vile tuna changamoto. Changamoto yetu sisi ni soko. Vilimo mboga mboga tunalima, lakini soko. Tutatia gari mafuta hapa tufike Chake, tukifika Chake soko hamna.
Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa juhudi yake kubwa aliyoifanya kutaka kuwawezesha wananchi. Kila anataka kuwezeshwa yuko tayari kutuwezesha. Iliyobakisha ni juhudi yetu sisi wenyewe wananchi, lakini kwa kweli maelekezo yake na juhudi zake zimetutoa mbali kwa kipindi kifupi kabisa ambacho sijapata kukiona nimetokea kuzaliwa, sijapata kuona maendeleo ya rais kukaa ndani ya miaka miwili tukajifika katika hatua hii. Ni maendeleo ya kusifiwa kabisa.
Mimi ni katibu wa kikundi cha Maisha Siri. Kikundi chetu kina wanachama 20 wakiwemo wanawake 15 na wavulana 5. Katika mkopo wa Mheshimiwa Rais nimefarijika nao kiasi kikubwa, ingawa baada ya kujaza fomu na kupata mkopo tulichukua muda kidogo kwa ajili ya kupatiwa mkopo, lakini bado tukawa tumecheleweshewa mkopo. Kwa hiyo baada ya kucheleweshewa mkopo tukatumia mfumo wa Sema na Rais. Tunashukuru mpaka saa hizi tuko vizuri, tumepatiwa fedha tuliohitaji.
Tulianza na kikundi hichi tukijishughulisha na shughuli za ufugaji wa kuku wa kienyeji pamoja na kuweka na kukopa, tukiwa na shughuli ya utengenezaji wa jiki pamoja na sabuni kwa ujumla. Kwa hiyo tuliendelea nazo hizo kwa shida kidogo, kwa sababu changamoto ilikuwa ni capital, yaani nikimaanisha kwamba mtaji ulikuwa ni mdogo, hivyo pia utengenezaji wetu ulikuwa kidogo ni wa shida. Kutokana na hali hiyo ndio ilitupelekea kuingia katika harakati za mkopo, tukijua kwamba tukipata hela basi tutakwamuka na tatizo letu, yani changamoto yetu itaondoka. Na tunashukuru tumefanikiwa, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwamba alituwezesha na tukafanikiwa kupata mkopo wa Tanzania shilingi milioni 5 ambazo ndio tulishughulika zaidi na kikundi chetu, tukaweza kupata mtaji wa kutuwezesha kuendeleza na utengenezaji wa jiki pamoja na sabuni. Ingawa katika ufugaji wa kuku ili stop mapema kwa ajili ya kwamba vijana walikuwa wakati tunapoingiza kuku tunafuga wanaingia vizuri, lakini vijana ilikuwa siku hadi siku wanakwenda wakitukongolea mlango, wanachukua mzigo wa kuku takriban mara tatu washafanya hivyo. Hivyo tukaona kwamba ile shughuli kiupande wetu hatutakuwa na faida nayo. Kwa hiyo katika harakati za ufugaji wa kuku ilibidi ziishie hapo, tukaachana nazo, hivyo tukabakisha katika utengenezaji wa jiki na sabuni.
Faida napata zingine kwa mwanangu skuli, pesa angalau kidogo mbili tatu za matumizi, napata zile za kutafuta nini za nini zile za mrejesho, zile faida nitakayobakisha mwenyewe naika sehemu. Nampa shukrani Mheshimiwa Rais kwa kutukwamua na umaskini, na tunamuomba tena tukimaliza hili au tukimaliza huu mkopo tuliochukua, tunataka tena maombi tupate tena mwingine.
Baada ya kuwasikiliza wajasiriamali hao, na sasa twende tukapate tangazo.
Ndio kwanza unaungana nasi kipindi hewani Sema na Rais Mwinyi. Ewe mwananchi, unaweza kutuma malalamiko yako kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi, na kipindi hiki kikaja na utatuzi wa changamoto zako. Na sasa tukamsikilize afisa jasiriamali wilaya ya Mkoani Biswaumu Saleh.
Lakini kama ni afisa wajasiriamali, tuushukuru mfuko wa COVID, mikopo mbalimbali iliyowafikia wajasiriamali hawa, na leo tukaweza kufika kwenye shamba zao hizi ambazo kwa zina vipando vya leo vinazalishwa kwa kila muda, ingawa na changamoto wenye kama alivyozungumza, lakini niseme sisi tuupongeze fedha hile ndio loweza kutuibua na tukaweza kuwa na vikundi mbalimbali hususan vya vilimo pamoja na mifugo. Ilikuwa zamani tunasema kunafanya biashara tu wadogo wadogo, lakini sasa hivi tuna sababu tele za kuweza kufika mabondeni na tukakuta maeneo ambayo kwa mazuri yanaleta mafanikio makubwa kwa wajasiriamali kupitia fedha hii. Isipokuwa tu changamoto moja nitaiongea kiupande wetu sisi kama ni afisa. Mheshimiwa Rais, naomba kitengo hichi akiteue na mamlaka zake, kwa sababu kama sasa hivi sisi tunafanya kazi kwenye ofisi ambazo kwa tunasema ofisi za huduma za jamii kupitia mabaraza ya mji, lakini ukiangalia kazi zetu sie ni kubwa mno, kwa sababu ni za kutoka nje, sio kazi za ofisini. Kwa hivyo hii nayo Mheshimiwa Rais, mimi kiupande wangu nitamuomba mzigo huu nimrudishie yeye tena, atoe hasa teuzi maalumu za vitengo hivi, tuwe na maofisi yetu, ili hawa wajasiriamali wasiwe na malalamiko kuyaleta kwake moja kwa moja. Wakiyashusha kwetu pia atakuwa mzigo mzito, tumeupunguza kule. Nyinyi mtakapokuja pengine mwaweza mkafika tu ofisini moja kwa moja mkapata aliyopo ofisini, alafu endeni mkaja mkaongeza kwa kukagua tu kwa macho yenu. Lakini tuendelee kumshukuru rais huyu, na Mwenyezi Mungu inshallah ampe nguvu zaidi na uwezo na upeo wa kupata mbali na kuona mbali, kuweza kutusimamia na kuwawezesha wajasiriamali, kwa sababu ni fungu kubwa ambalo kwa la vijana wamepata kujiajiri na wataendelea kujiajiri.
Sasa twende tukasikilize viongozi wa serikali wanazungumziaje mafanikio na changamoto zilizojitokeza katika vikundi vya wajasiriamali.
Kusema kweli, tunajitahidi kuwapitia wakulima na vikundi vya wakulima, pamoja na kwamba tuna uchache wa mabwana shamba. Kwa mfano, Pujini iko wilaya ya Chake Chake. Wilaya ya Chake Chake tuna shehia 36. Katika shehia hizi 36 tuna mabwana shamba 10 tu, ambao watano ni beo na watano ni zeo. Zeo ni Zonal Agriculture Officer, Extension Officer, na beo ni Block Extension Officer, yani mabwana shamba na mabwana shamba wa kanda. Tumewagawa hivi kwa wakanda kwa sababu wanatakiwa angalau kila shehia kuwe na mabwana shamba mmoja. Lakini sasa angalia, sisi tuna mabwana shamba watano na hao zono watano, jumla 10, lakini shehia ni 36. Kwa hiyo inabidi bwana shamba afanye kazi ya ziada kuweza kuwafikia wakulima wote. Sasa wanawatembelea wakulima, lakini pia wakulima nao wanatakiwa wakiwa na changamoto wawafate mabwana shamba kuwaita ili waweze kuwatembelea. Sasa kwa upande wa vikundi ambavyo vimepata mikopo ya COVID kwa mfano hicho cha Ujinga Basi pengine hakijaweza kufikiwa, pengine kimepata karibuni, lakini vikundi vingi ambavyo vimepata vinafuatiliwa. Na mie binafsi yangu nishawahi kwenda Pujini kwenye kikundi kama hicho pamoja na msafara wa mkuu wa wilaya na wengine, tukienda tukakitembelea kikundi ambacho kimepata mkopo wa COVID, kinalima mboga mboga na kimezalisha vizuri. Tunawaahidi tutachukua kontakti zao na tutawafuatilia ili tuweze kujua changamoto zao ni nini, tuweze kuzichukulia hatua.
Katika aspect ya uwezeshaji, wizara hii inajishughulisha na shughuli za uwezeshaji katika maeneo mbalimbali. Kwanza, utoaji wa mitaji; pili, utoaji wa mafunzo, lakini na kuwasaidia wajasiriamali kuwaunganisha katika masoko. Wajasiriamali ambao tunawazungumza hapa ni wajasiriamali wanaojishughulisha na shughuli mbalimbali, kwa mfano shughuli za kilimo, kazi za mikono, miradi ya biashara na masuala yanayosaidia kumwezesha mjasiriamali kuinua kipato chake. Lakini katika uwezeshaji huu tuna maeneo mawili. Kuna maeneo yanayowezesha wajasiriamali kupitia katika vikundi Lakini tuna maeneo yanayowezeshwa wajasiriamali kupitia mtu mmoja mmoja. Ana qualify kwa kiasi kipi ili mjasiriamali awe ana mahitaji hayo yanayotambuliwa kwamba anastahiki kupewa fedha. Kwa sasa hivi kwa program tulizo nazo, hasa kupitia miradi hii ya Inuka ambayo fedha zake zimeweka katika benki ya CRDB. Kigezo cha kwanza ni kuwa na mradi wa kufanya, kwa sababu mjasiriamali anatakiwa awe na mradi anaofanyia kazi. Once akiwezeshwa aweze kuendelea na shughuli yake, lakini na aweze kurejesha fedha ambazo amekopeshwa. Wakati wa mwanzo tulipotoa hii mikopo, mikopo ilikuwa haichelewi kwa sababu fedha zilikuwepo benki. Nikasema kwamba mikopo hii ni revolving fund. Baada ya fedha za awali kutoka, fedha zile zinatakiwa zirejeshwe na waliozikopa ili watu wengine wapewe. Changamoto inakuja, urejeshwaji wa mikopo ni wa taratibu, nao una changamoto bali ya jitihada mbalimbali tunazozichukua. Kwa hiyo hii ni sababu moja wapo na ni nzito sana ya kuyafanya mikopo uyatoe kwa wakati. Sababu ya pili ni kuto kukamilisha kwa vielelezo vya vinavyohitajika huko benki kwa wakati. Kwa sababu mkopo ili utoke unatakiwa kabla ya kutoka ufanyiwe tathmini. Sisi uwezeshaji tunafanya tathmini na CRDB inafanya tathmini. Tumejiwekea muda. Lakini katika nyakati zote hizi mjasiriamali hajakamilisha vielelezo. Policy ya benki hairuhusu, kwa sababu hata kama nia ya serikali ni njema, lakini haina maana kwamba utaratibu wa kibenki ukiukwe. Kwa mujibu wa sera zao, lazima vitu vyote vielelezo vile vikamilike. Sasa hivi tuna ushahidi. Tuna mikopo kwa vikundi 97 kwenye tai moja tu la benki hapo. Hawajakamilisha vielelezo. Ukiwaambia leteni leseni za biashara, kwa sababu changamoto kubwa inayotokea katika ishu za leseni, ili upewe ule mkopo, kama umeomba mkopo wa kikundi, inabidi vielelezo vyako vyote vitiririke, viwe na jina la kikundi, toka hati mpaka leseni. Sasa unakuta leseni iliyoletwa ni ya mtu binafsi, hati iliyotolewa ni ya kikundi, mkopo unatakiwa kwa kikundi. Kwa hiyo hauwezi ukatoa mkopo wakati leseni ya biashara si ya kikundi. Lazima wapewe elimu, tunawapa taaluma kuwaelewesha. Lakini sasa kwa sababu vikundi hivi utengenezwaji wake ni wa hivyo hivyo, kwa hiyo kwanza inachukua muda wale watu kuelewa. Lakini swala la pili ambalo nimelisema mwanzo ni urejeshwaji wa hizi fedha. Wajasiriamali bado wanahisi kwamba fedha hizi kama vile wamepewa jumla na wana experience ya mikopo iliyotoka. Tunajitahidi kufuatilia, na kuna wenzetu wa benki wana policy zao. Kuna hizi portfolio mbili, portfolio at risk kwa sera ya benki ambayo hii wamepewa na BOT haitakiwi izidi 8%. Niulize sasa hivi tuna asilimia ngapi? Tuna 30%. Ukizungumzia non-performing loans, ile mikopo fedha ambazo tumezitoa ambazo sasa hivi hizo kurejesheka kwake hautarajii kwamba fedha utazitoa zote. Tuna asilimia 14 na tunatakiwa mwisho tuwe na asilimia 5. Kwa hiyo kuna mambo ambayo wajasiriamali kidogo hawajapata ule uelewa wa kutosha, na tunajitahidi kufanya hivyo na kuwa tayari kurejesha hizi fedha ili mikopo itoke kwa haraka na kwa wakati kama ilivyokuwa mwanzo. Fedha zipo, lazima urejeshwaji nao uwe wa kiasi hicho kikubwa.
Mfumo huu kusema la kweli umesaidia, unasaidia na unaharakisha hasa ufuatiliaji wa vitu, kwa sababu kama kuna vikundi wanahisi wao wamechelewa, lakini hawajui sababu ya kuchelewa kwao, na ndio maana wanalalamika. Wanasema mabwana shamba hawapiti, lakini hawajui sababu ya kwa nini hawapiti. Wakienda kwenye Sema na Rais, ikiwa imeongeleka kwa staili hiyo, basi ufuatiliaji na tafsiri ya kile kilichozungumzwa inatolewa. Kwa hiyo wanapata kuelewa kwanza tatizo ni nini, lakini na huku mambo yanakwenda kwa haraka.
Kufikia hapa ndo mwisho wa kipindi chetu. Unaweza kutuma malalamiko yako kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi kwa kudownload app ya Sema na Rais. Jina langu ni Ishra Sefuali, mimi na wewe tukutane tena wiki ijayo. Alamsik.
Wiki ijayo kwenye Sema na Rais Mwinyi.
Tulikuwa tuna changamoto ya kiwanja chetu cha wazee pale BPZ walijenga.
Bibi yangu Mungu amrehemu, Bi Maulid Ahmad Darwish aliwahi kufika akasema, mie naona kama nitasoma Albadiri. Nikamwambia bibi, usisome Albadiri, utatuzuru sisi wajukuu zako ambapo tutakuja kutetea haki yetu hapo baadaye.
Kwa hiyo baada ya siku 4 ile wakaniita kule, wakaniuliza sasa wataka tufanye vipi?
Mikataba yote ile ikafungwa, nikawaita ndugu zangu, mimi ndio msimamizi na nina hati ya wakala.
Na tunachoshukuru sasa hivi yule mlalamikaji, jambo hili tumelifunga, na badala ya kuwa ni mtu wa kutoa lawama kwetu PPZ, sasa hivi anatupongeza.